Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji 27 cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu Taifa Stars ambacho kitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine michuano hii itaanza kutimua vumbi huko Ivory Coast tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo michuano hii tunaona kwa upande wa Tanzania tupo kundi F, kundi ambalo linaundwa na timu ya taifa ya Morocco almaarufu kama Simba wa Atlas, lakini katika kundi hili kuna taifa la DR Congo ama Leopards jina lao la utani, lakini kuna Zambia Chipolopolo. Sote tunaifahamu Zambia ni miongoni mwa taifa ambalo Tanzania watakwenda kukutana nalo, na mechi yetu ya kwanza tutaanza kuicheza tarehe 17 dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Tanzania wakiwa katika maandalizi Misri kule, tayari kikosi kimeshaweza kutangazwa cha wachezaji 27, ambapo kikosi hiki kimeweza kupelekwa CAF na hawa ndio wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuliwakilisha Tanzania katika michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, lakini ni michuano ambayo inafanyika mwaka 2024. Sasa kikosi ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Kwesi Zioni Pira Kawawa, ambapo golikipa huyu tunafahamu ni mchezaji anayecheza katika klabu ya IFH Nige ya kule nchini Sweden. Lakini tunashuhudia katika kikosi hiki kuna golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Simba iliyopo Tanzania. Kuna golikipa watatu ambaye ni Beno Kakolanya anayecheza katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Hao ndio magolikipa watatu ambao watakuwa na zamana kubwa ya kuipeperusha bendera ya Tanzania huko nchini Ivory Coast. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki, beki wa kwanza ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anacheza Young Africans ya Tanzania. Lakini Ibrahim Hamad Bacca ambaye ni beki anayecheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Beki mwingine ni Haji Mnoga. Sote tunafahamu Haji Mnoga ni miongoni mwa mabeki ambao wanajituma kweli kweli akicheza katika eneo la fullback namba 2. Mchezaji huyu anacheza Aldershot Town ya nchini Uingereza. Lakini beki mwingine ambaye Tanzania wanakwenda naye katika michuano hii mikubwa ya AFCON ni Abdi Banda, ambapo tunafahamu Abdi Banda ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza soka la kulipwa Afrika ya Kusini, ambapo ifahamike Abdi Banda anacheza katika klabu ya Richards Bay ya Afrika ya Kusini. Lakini ukiachana na Abdi Banda, nyota mwingine ambaye Tanzania wanaye ni Novatus Dismas Miroshi ambaye anacheza klabu ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Kuna Dickson Job mchezaji anayecheza Young Africans. Kuna Lusajo Mwaikenda mchezaji anayecheza Azam Football Club. Mohamed Hussein mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuna Abdulmalik Zakaria mchezaji anayecheza klabu ya soka ya Namungo Football Club, na kuna mchezaji mwingine ambaye katika eneo la beki wa mwisho ni beki Miano Danilo. Tunamfahamu Miano Danilo ni miongoni mwa mabeki ambao wanaonyesha uwezo bora sana. Anacheza klabu ya Telford United ya nchini Spain. Lakini ukiachana na beki huyu, basi kwa upande wa viungo, kiungo wa kwanza ni Himid Mao Mkami. Sote tunamfahamu Himid Mao Mkami ni mchezaji anacheza Tel Alageish ya nchini Misri. Kiungo mwingine ni Faisal Salumu ama Feitoto, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Kiungo mwingine ni Tairani, ambapo tunamfahamu kiungo huyu Tairani Alakia ni mchezaji anayecheza Wealdstone ya nchini England. Lakini kiungo mwingine ni Morris Abrahamu, mchezaji ambaye kwa upande mwingine huyu ni kinda ambaye ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo Morris Abrahamu anacheza klabu ya RFK Novi Sad ya nchini Serbia.
Lakini kiungo mwingine ni Mzamiru Yasin Selembe anayecheza Simba Sports Club, Sospeter Bajana mchezaji wa Azam, Mudathir Yahya basi mchezaji wa Young Africa, Kibu Dennis mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuna Mohamed Ali Omari Sagaf, mchezaji anayecheza klabu ya Boreham Wood ya pale nchini England. Lakini kuna Cyprian Kachwele mchezaji ambaye anacheza Vancouver ya nchini Canada. Hapa tukiangalia katika eneo la ushambuliaji, basi kuna mchezaji mwingine hapa tukimwona ni Ben Striker. Sote tunafahamu Ben Striker ni mchezaji wa Kitanzania ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu anacheza klabu ya Basford United ya nchini Uingereza. Lakini kuna Charles Muombwa mchezaji ambaye anacheza MacArthur ya nchini Australia. Lakini kuna Simon Msuva mchezaji ambaye kwa sasa hana timu lakini alikuwa JS Kabylie Algeria, na Mbwana Ali Samatta mchezaji anayecheza PAOK ya nchini Ugiriki. Kwa hiyo hilo ndio jeshi la wachezaji 27 la Tanzania ambalo linakwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023 kule nchini Ivory Coast. E bwana, nenda eneo la comment kwa kikosi cha Tanzania. Je, kukosekana kwa nani kwa upande wako unaona kikosi hiki bado kocha ameweza kuzingua kidogo? Tuambie eneo la comment kwa kikosi katika asilimia 100 unakipa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.